Yeah, actually, from today henceforth, I'm the chief opposition leader because there are so many jokes doing rounds. There are so many people who are in the opposition who are now in bed with the government. My interest is to fight for Kenyans. It pains me. It pains me to see a person who was a fellow member of parliament joining government. And it pains me to look back in Soweto slums, Kibra slums, to look back in Central Region, Nyanza Coast and everywhere else, to see that child who has been sent away because he lacks only 5,000 to pay for their schooling in a secondary school, sent because of 5,000. I'm so pained to see that child who's stuck in hospital cannot be treated because they lack money.
Ujumbe ambaye nimelete, Raila atazikwa. Tena narudia, Raila atazikwa, ataamka na hata wale waliokufa atafufuka moja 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 moja. Hivyo ndio watu tajua kweli maandiko ni ukweli. Ndio watu tajua wao uhubiri wamepita Yesu namna gani. Hao ni watafuta pesa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nitaongea siku ya Jumapili.
Kina nani watafufuka pamoja na Raila?
Ai, nimekisasema Raila ata baba yake na Fidel, Tom Mboya, Orukodio Makasembo, Jomo Kenyatta. Unasikia Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki, JM Kariuki.
Watafufuka lini?
Jumapili, Jumapili watu taona ile ajabu bado jaonekana. Ndio sababu nimekuja, ndio watu tajua Yesu ndio Bwana, ndio Mungu. Hiyo jumbe yote mimi naleta sio mimi, nimetumwa na watu wa Kenya. Wanachukua maneno yangu na wanasoma internet na wanachukua. Hii ndio kweli imetokea. Na wewe vile umesika, wewe pia mahali popote sema Kristo, nimepokea wewe Mungu wangu, nione ufalme wako.
Sasa wakati atafufuka atafanya nini na wale watu wengine?
Yaani ndio ujumbe, hatarudi kwa masisi tena. Unasikia? Biblia nasema kuna wengine watafufuka moja moja, ndio nitakuja na ufalme wangu hapo. Hakuna mhubiri nasema, hata mapasta tena, imeandikwa kuna wale wengine hatagusa kifo, hakuna mwingine. Kifo ndio njia, kifo ndio njia. Ndio sababu Bwana ametuma mimi.
Sasa huyu bwana ambaye amekutuma, alikutuma kwa njia gani? Ulizungumza naye?
Yaani, hata saa hii mimi naongea na wewe, yeye iko hapa, yeye iko nami. Hata mahali mimi nakwendaga, yeye iko nami. Kama bila yeye mimi naendaga hata nchi ya wazungu, si mkuki yangu na kila kitu yangu, serikali iko naye, na walistuka tu kama mimi iko naye Mombasa.
So umeambiwa ya kwamba ukuje ulete huu ujumbe hapa kwa Raila kwamba hatazikwa.
Hata si kwa hiyo ndio ukweli, atatoka katika nchi ya Afrika. Na tena nina maneno baada ya hiyo, mimi hawezi kusema sahihi.
Na iwapo atazikwa?
Hakuna, yani Raila hatazikwa, atafufuka na pia atarudi kama mwaka 30, sio ile Raila walikuwa naona.
Atarudi kwa mchanga.
Kwa,
Atarudi kwa mdogo yani.
Atarudi kwa mdogo na sio yeye peke yake. Hiyo ndio Bwana ametuma mimi.
Asante.
Mimi ndio huyo, hata naenda kwa nchi pori, mimi naongea hata manyama, hakuna kitu nagusa mimi na hawaoni mimi.
Asante. Nashukuru sana. Wacha tusubiri hiyo Jumapili. Asante.
Wewe kila mtu ajue, ndio utajua kweli iko wapi.
So atafufuka saa 4.
Saa 4.
Okay. Asante.
Na siku ya Jumapili hiyo nyinyi taona dalili ambaye utajua kweli Yesu Kristo ametuma Mark Osindi.
Asante.
Kwa jina mimi naitwa Mark Osindi, Markosindi. Ujumbe nimekuja naye katika sehemu hii, Kristo mwenyewe alikuja kama mwishi. Anatumanga mimi kila siku, hata mbele nchi zingine mimi naendaga, na leo amemwambia mimi ujumbe ambaye nimelete, Raila atasikwa. Tena narudia, Raila atasikwa, atamuka na hata wale waliokufa atafufuka moja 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 moja. Hivyo ndio watu tajua kweli maandiko ni ukweli. Ndio watu tajua wao uhubiri wamepita Yesu namna gani. Hao ni watafuta pesa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nitaongea siku ya Jumapili.
Kina nani watafufuka pamoja na Raila?
Ai, nimekisasema Raila ata baba yake na Fidel, Tom Mboya, Orukodio Makasembo, Jomo Kenyatta.
Unasikia Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki, JM Kariuki.
Watafufuka lini?
Jumapili watu taona ile ajabu bado jaonekana. Ndio sababu nimekuja, ndio watu tajua Yesu ndio Bwana, ndio Mungu. Hiyo jumbe yote mimi naleta sio mimi, nimetumwa na watu wa Kenya. Wanachukua maneno yangu na wanasoma internet na wanachukua. Hii ndio kweli imetokea. Na wewe vile umesika, wewe pia mali popote sema Kristo, nimepokea wewe Mungu wangu, nione ufalme wako.
Sasa wakati atafufuka atafanya nini na wale watu wengine?
Yani ndio ujumbe, hatarudi kwa masisi tena. Unasikia? Biblia nasema kuna wengine watafufuka moja moja, ndio nitakuja na ufalme wangu hapo. Hakuna mhubiri nasema, hata mapasta tena imeandikwa kuna wale wengine hatagusa kifo, hakuna mwingine. Kifo ndio njia, kifo ndio njia. Ndio sababu Bwana ametuma mimi.
Sasa huyu bwana ambaye amekutuma, alikutuma kwa njia gani? Ulizungumza naye?
Yani hata saa hii mimi naongea na wewe, yeye iko hapa, yeye iko nami. Hata male mimi nakwendaga, yeye iko nami. Kama bila yeye mimi naendaga hata nchi ya wazungu, si mikuki yangu na kila kitu yangu serikali iko naye, na walistuka tu kama mimi iko naye Mombasa.
So umeambiwa ya kwamba ukuje ulete huu ujumbe hapa kwa Raila kwamba hatazikwa.
Hata si kwa hiyo ndio ukweli, atatoka katika nchi ya Afrika. Na tena nina maneno baada ya hiyo, mimi hawezi kusema sahihi.
Na iwapo atazikwa,
Hakuna, yani Raila hatazikwa, atafufuka na pia atarudi kama mwaka 30, sio ile Raila walikuwa naona.
Atarudi kwa mchanga.
Hapana.
Atarudi kwa mdogo yani.
Atarudi kwa mdogo na sio yeye peke yake. Hiyo ndio Bwana ametuma mimi. Mimi ndio huyo, hata naenda kwa nchi pori, mimi naongea hata manyama, hakuna kitu nagusa mimi na hawaoni mimi.
Asante. Asante. Nashukuru sana. Wacha tusubiri hiyo Jumapili. Asante.
Wewe kila mtu ajue, ndio utajua kweli iko wapi.
So atafufuka saa 4.
Saa 4.
Okay. Asante.
Na siku ya Jumapili hiyo nyinyi taona dalili ambaye utajua kweli Yesu Kristo ametuma Mark Osinde.
Asante.
Lengo Karisa mwenye umri wa miaka 65 ni mkazi wa mtaa wa Vipingo, kaunti ya Kilifi.
Hata nikiwa naye najisikia tena kama ninawachapa.
Mwaka 2014 alimfumania Raila Odinga na Salim Mvurya wakiwa kwenye mkutano wa kisiasa huko Kinango, kaunti ya Kwale. Aliwachapa Odinga na Mvurya viboko kabla ya kudhibitiwa.
Akapata hizo habari ya mkutano wa Mvurya na Raila, akashawishiwa hapo kidogo, akaenda kwa mkutano. Sasa sijui ilitokea nini, ndio akaamua kuwatandika.
Wakati huo Odinga alikuwa ni kiongozi wa muungano wa CORD na alikuwa Kwale akinadi sera.
Vile kulimaliza pale tukio, nimefumbuka tena macho. Niko wapi hapa? Nini tena? Naona mtu kanishika, nimedhibitiwa. Mjomba, mbona babu, mbona unatubadilisha nino hino, unatuharibia mkutano wetu. Mimi mwenyewe nami hapa sasa jasho linaanza kutoka.
Anasema aliachiliwa siku hiyo ya tukio na akaruhusiwa kwenda nyumbani, lakini baada ya siku chache maafisa wa polisi walimfuata hadi Kilifi na kumkamata. Alisafirishwa hadi Kwale alikozuiliwa na baadaye kufunguliwa mashtaka.
Niko kwa Mama Lela tu, niko pale na kunywa nini? Nimemaliza kunywa chai nacheka, hata sina habari tena. Wala sina habari ya kwenda kudashikwa ama vipi. Nacheka tu, sina habari. Jamaa mmoja tena anapita na gazeti, ni yule pale ambaye anacheka. Nini mjomba? Mbona nyota? Mimi nacheka tu kwenye garden ya mama bosi wangu. Njoo. Bana pale sijui wachapa jana gazeti umeonekana. Bado akili haijanipa na wale kuondoka, kama ningejua ningeondoka usiku ule ule nikakimbia pale, lakini nilikuwa sina. Yaani pale kwa bosi wangu angeniona asubuhi sipo. Sipo.
Mahakamani aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 2,500 alizolipiwa na shirika la Haki Afrika, na baadaye kesi hiyo ikatupiliwa mbali baada ya kusamehewa na Raila Odinga. Licha ya kusamehewa, alizidi kumtafuta Odinga Angalau amwombe msamaha bila ya kufua dafu, ila sasa anaomba radhi kwa familia, jamii ya mwenda zake na hata Wakenya kwa jumla. Lengo Karisa anajutia tukio hilo la miaka 11 iliyopita, akisema nafsi yake ingeridhika iwapo angepata nafasi ya kuomba msamaha kutoka kwa mwenda zake Raila Amolo Odinga.
Kwa pia ni marehemu, lakini pia naomba msamaha wake.
Hatukupata ule mtu ambaye wa kumsaidia, sababu kutoka hiyo na report hivi from nowhere uende bila kushikiliwa na mtu itakuwa ni serious matter. Sasa tulijaribu, alikuwa anataka kuomba hiyo msamaha sana.
Kifo chake Raila kimemtatanisha, akimtambua kama kiongozi shupavu aliyeweka maslahi ya taifa mbele na kupigania haki za Wakenya wote.
Raila uwe mfano wa kuigwa kwa Kenya, kujitia confidence, kutengeza kitu, kutaka kitu, jamaa vi kupokea. Alafu na familia yake hiyo wala isiwe na wasiwasi. Istiri mimi naona wao ni mtu shujaa kwao, ametoka kwetu, ametoka kwa Kenya. Ndo hapa nasema tumepoteza kwa Raila, sio bana, hapo tumepoteza. Kwa hiyo atujalie Mungu kama atatupatia tena mtu kama huyo.
Karisa anasema anamtambua babake Raila Odinga, Jaramogi Oginga Odinga, akiwa na rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta, akisema mwenda zake alikuwa na nyota za kutawala nchi, ila hilo halikuwezekana licha ya kuwania urais mara nne.
Raila, anko la Raila, kitu kikubwa ambacho Wakenya kama angekiwahi tangu kitambo wakampa kitu chochote kile anachotaka, tungelikuwa tuna masuala mengi mabadiliko ya kuangalia katika nchi. Uncle Raila ni chombo kimoja ambacho tumekiwacha Kenya. Ameondoka duniani, nimejisikia uchungu sana.